mtaani, hatujui tufanyeje wakati tumetemwa, lakini pia ufika time kwamba kuna mtoto wa kike ambaye amekufika hapa,
Ndio. Ndio. Ndio.
unataka kumwacha, hatujui utamwachaje bila kumvunja moyo.
Ndio. Naam.
Amerix anasema there's a way
Ndio. You can do it.
without causing havoc, without going to spectra sijui nini nini, without invading a shamba.
Okay. Okay. Okay.
There's a way, and I quote Amerix,
You can do it. Okay.
if your woman has become unattractive and irritating and you don't want her anymore, but you don't want to chase her like a dog, just start behaving like a soy boy.
Ndio. Just starting.
Just start behaving like a soy boy
Okay. Just start behaving as a soy boy, okay?
or a wuss.
Okay.
She will be irritated at your weakness and will leave. Once she leaves, bang the door. Kwa wale ambao hawajanisoma, kama mpenzi wako amekuwa unattractive, yani haumpendi tena na unataka kumwacha lakini hutaki kumfukuza kama umbwa, mwanangu, soy boy nini Kiswahili?
Okay. Ndio. Ndio. Soy boy. Kiswahili.
Yani kuwa tu bwege bwege tu, uko tu yani bwege bwege, upo kama upo,
Yani wewe kuwa tu upo kama haupo. Alafu upo lakini huvumi. Ndio.
Yani bievu bievu tu kama alfabeti alfabeti hivi ni na nini, alafu this is a weak man, ataenda.
Ndio.
Kumbe ni plani yako.
Ndio.
Then akisha kwamba immediately she leaves, just bang the door na uende,
Ndio. Na urudi back to factory setting. Back to normal.
alafu rudi with your frame. Mwanangu akubaliana na Amerix, wewe unakubaliana naye kama wakati namtafuta
Mwanangu pigia Amerix. Angalia. Kwani kwa nini ubehave? Si umwambie tu wewe, cheki. Haifanyiki, haiwezi, wewe nenda.
Au sio?
Hakuna mambo, kwani tuko kwenye performance hapa, ni drama festival.
Si tuna Facebook tunatokea kwenye ninio, hadi tunatokea kwenye curtain.
Kwenye curtains. You put up a performance ya nini?
Kwa hivyo kama kwa mfano humtaki, mwambie story toke
Oi. Ukiachwa achika na hivyo ndo inasonga.
kwa mpigo.
Mambo ya kutaka kuweka performance ya nini? Unapoteza muda, unapoteza emotions, unachoka, time,
Yaani ni muda mrefu utakuwa unatumia energy nyingi kwamba oe Eric
energy. Just put a stop to it.
Hello?
Amunga, Amerix, uko hewani Radio 47.
Yes. Yes, sir. Ah, radio gani hiyo tena bwana?
Radio 47, new kid on the block, boss wangu. The first audiovisual Swahili radio station in this country.
New Kid on the Block, sio? Ah, congratulations to them, sir.
Shukran sana, niko hapa na mchizi wangu Mbaruk Mwalimu na uko hewani ndugu yangu.
Ah, niambie.
Fiti sana, unaendeleaje Amerix?
Niko salama sana, Bill.
Ehe.
Niambie.
Sasa kuna kitu leo umeandika lakini hatujakubaliana nacho, kwamba kama mwanamke amekuwa unattractive, start behaving like a soy boy and bang the door.
Eh, yes. Yes. Yes.
Why should a man use all that energy?
Yes.
Si unamwambia tu kwamba sikutaki nani?
Ama unamletea replacement.
Sasa wajua kuna njia nyingi sana ya kuua panya.
Ndio.
Kuna wale wanawake ambao ni very toxic.
Naam.
Okay.
Ukaanza kumwambia sasa, mimi mambo yako siyataki, anachukua TV yako anavunja, anaenda mitandaoni, anaandika, anakuchafulia jina hey.
Anaandika, anakuja kazini kwenu.
Okay.
Ama anakuja kazini kwako anakuharibia kazi, anakutusi, umeelewa? Basi sasa kama uko na mrembo kama huyo, huyo tunamuita witch, ile archetype yake ni witch.
Ndio.
Mostly unapata huyo ni yule mwanamke ameabort ama ni yule mwanamke ako na four body counts, ama anakunywa pombe, huyo atakumaliza. Tunamuita the witch archetype.
Okay.
So mtu kama huyo unamfanya aje?
Sasa kama huyo unajifanya wewe ni mweak.
Ndio. Naam.
Tunatumia ile kwa 48 Laws of Power tunaita surrender tactics.
Yes.
Unajifanya wewe ni mweak.
Una behave mtoto mchele mchele.
Unajifanya wewe ni soy boy.
Ndio.
Unajifanya wewe hujiwezi.
Ndio.
Unajifanya maisha imenilemea.
Hata pale chumbani pia unalegeza.
Unalegeza, hata si kulegeza, unafunga.
Ah.
Ala.
Unasema nimeenda kwa daktari akaniambia kwamba niko na ugonjwa wa kisonono.
Si atakutangaza bro.
Akikuuliza umetoa wapi? Akikuuliza umetoa wapi unasema sijui.
Eh.
Akikutangaza ndio mzuri, maanake atasema nimeachana na ule jamaa maanake ako na ugonjwa wa kisonono.
Kwa sababu
Wewe shida yako ni ile the ultimate result.
Okay.
atoke.
Sasa yeye ataenda huko nje sema ule bwana bwege kitandani hayumo, yule bwana ako na kisonono, yule bwana ni maskini hana pesa,
Eh. Eh. Eh.
Kumbe ni plan long con.
ule bwana ni punju.
Eh.
Anasema yote.
Amerix, nikuulize, hivi vitu vyote ambavyo unaambiaga boy child pale mtandaoni, na pia unafuatilia sana Masculinity Saturday ukiongea na Wakenya, ushawahi vifanya at one point in your life?
Yes. Yes. Wajua
Sijui.
binadamu sana sana mwanamme
Naam.
ni kama diamond.
Okay.
Naam.
Ile diamond ambayo wewe unaiona iko na bei imepitia mambo mengi sana.
Ndio.
Na wewe huwezi kuwa unafunza wengine na haujapitia, maanake una share experiences.
Naam. All right, makes sense.
Sasa wewe unasaidia yule mwingine asikanyage kinyesi.
Ndio. Asifanywe vile ulivyofanywa.
Ah.
Unamwambia usitembee hapo, hapo kuna kinyesi, usisoge hapo.
Okay.
Usiruke hapo, hapo hapo ni pabaya, tembea huku.
Manake wanaona Wakenya na kuuliza Amerix, eh?
Sikuelewi wasemaje?
Nasema huwa naona Wakenya na kuuliza mitandaoni, who hurt you?
Yes. Sasa wala wanauliza who hurts you ni wanawake, manake hawaamini ya kwamba kuna mwanamume ambaye anaweza simama na aseme no.
Eh. Ehe. Ndio. Ndio. Okay, makes sense.
Na waamini kama kuna mwanaume anaweza oga na maji baridi.
Hawaamini.
Makes sense, makes sense.
Sasa ndio usikia wasema who hurts you, wengine wananiita incel.
Ehe.
Unajua incel ni mwanaume yule ambaye hajui kutongoza, hajakuwa na mwanamke.
Eh. Eh.
Incel.
Okay.
Yeah.
Shukran sana Amerix kuweza kubonga nasi bosi wangu. Oya, itakuwa tunakupigia sana katika Maskani 47
Oya.
Na siku hizi hatuko highway, tuko Muthaiga North ndugu yangu.
Asante sana.
kwa mpigo. So mwanangu.
Naitwa Mwalimu Eric Amunga.